Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Close your eyes. Nasikia harufu ya damu. Mkono wa kulia weka kwenye moyo wako. Wa kushoto nyosha juu. Na kuna mtu ambaye kuna chakula ulikula, na iko chakula kilikuwa kimefanyiwa ibada. Na kuna mwingine ni mtoto wako. Na mmoja anamtafuta, watatu na watafuta. Kuna chakula ambacho ushawahi kula, na iko chakula kilitengenezewa ibada. And if I won't cancel it today, nisipotoa iko kitu leo, you won't finish this month. Na mwingine ni mama, ni mtoto wako, yuko shuleni. Mungu ananiambia iko kifafa kinachomtafuta mtoto wako. Lazima tuki cancel today. Amewekewa kifafa mtoto wako. Amewekewa kifafa. Huyu ambaye anasema ni mtoto wake, utasikia tumbo la uzazi linakata. Utasikia tumbo la uzazi linakata. Linakata, linakata, linakata kweli kweli, linakata. Ni mtoto wako. Ni mtoto wako. Trap. Kwa sababu nakuona ukipokea simu ukiambiwa mtoto wako ameanguka anatoa mapovu. Na hiyo ni ataka ambayo ipo kwenye tumbo lako. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Huyu mama anayemzungumza mtoto wako ni mtoto wa kiume. And he is very bright. Ila wameanza kumwekea uzito. Hawataki asome. Hawataki asome. Hawataki asome. Hawataki asome. Hawataki asome. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kifafa. Ugonjwa wa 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 kifafa. Ule ugonjwa wa kifafa, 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 huo ugonjwa wa kifafa, huo ugonjwa wa kifafa, huo ugonjwa wa kifafa, huo ugonjwa wa kifafa, ni huo ugonjwa wa kifafa. In the mighty name of Jesus Christ. Naita huo uzao wa kiume huo, huo uzao wa kiume huo, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume, huo uzao wa kiume. Na uita huo uzao wa kiume, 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 na uita huo uzao, na uita huo uzao. Hiyo aibu iliyobebeshwa kwenye tumbo lako la uzazi juu ya huo uzao wako, hiyo aibu iliyobebeshwa kwenye tumbo lako la uzazi juu ya huo uzao wako, hiyo aibu iliyobebeshwa, hiyo aibu iliyobebeshwa juu ya mtoto wako, juu ya mtoto wako. Right now I command, I command, I command, I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona mtu anapigwa na kamba nyeusi kwenye mgongo wake. Anapigwa na kamba nyeusi kwenye mgongo wake. Na Mungu anamwambia this is a witchcraft. Huu ni uchawi. Hawataki akae. Hawataki akae. Na hii ni vita ya nafasi. Hawataki akae. Aletwe na mwingine huyo. Ninaona anachapwa. I wish you could see what I see. It's very painful. It is very painful. It is very painful. My God. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Bado wengine naona wanapigwa kwenye mgongo, wanapigwa kweli kweli, na wanapigwa na kamba, na ni kamba nyeusi, na ni kamba nyeusi wanapigwa kwenye mgongo, na ni kamba nyeusi wanapigwa kwenye mgongo, na ni kamba nyeusi wanapigwa kwenye mgongo. I command right now, witchcraft, witchcraft. Hao waliogeuzwa kuwa viti, waliogeuzwa kuwa viti, waliogeuzwa viti, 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 viti. Hao waliogeuzwa Ba, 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 ba. Mwingine ni mama, ni mtoto wako, wanamwataki huko shuleni alipo. Ni mtoto wako wanamwataki huko shuleni alipo. Ni mtoto wako wanamwataka, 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 wanamwataka. Ni mtoto wako wanamwataka. Wameona kesho yake ikoje, wameona alichokibeba ndani, ndio maana wanamwataki huyo mtoto, ndio maana wanamwataki huyo mtoto. Hayo maumivu unayosikia sasa ni kwa ajili ya mtoto wako. I command witchcraft, you evil system, you evil system, you evil system, you evil system, leave the people, leave the people of God. You evil system, you witchcraft, you witchcraft, you witchcraft. I'm going to make a very powerful prayer concerning watoto wetu. I'm going to make a very powerful prayer concerning our children. Kila mwanamke hold your stomach. Kila mwanamke shika tumbo lako, shikilia. Baba, sichelei kuja mbele ya uso wako katika ile nafasi ulionipa ya ukuhani. Najua siku nikifa na hesabu ya kutoa mbele ya kiti chako. Na mimi katika nafasi na wajibu ulionipa, ninaelewa maana ya mtu kuitwa mwanamke. Ninaelewa maana ya mwanamke kuwa kuhani wa familia. Ninaelewa maana ya mwanamke kubebeshwa kusudi la ulimwengu kwenye tumbo. Ndio maana hata Mariamu wakati analia, alivolia, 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 alisema Baba. Mariamu wakati analia, walipoona uchungu na mateso, walilia katika nafasi ya uzazi. Yesu akasema, msinililie mimi, nililieni watoto, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Mungu, ninaomba rehema juu ya wanawake wote walioko hapa, hata mama zetu waliokwisha fariki, hata wazazi wetu wasiopo hapa, wanaoitwa wanawake waliotubeba kwenye matumbo, wengine miezi 9, wengine ni miezi 10 walibebwa, wengine ni miezi 11. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, kila mateso kwenye maisha ambayo yanahusiana na matumbo ya uzazi tuliotoka, kila mateso kwenye maisha ambayo yanahusiana na mama zetu, kila mateso tunayopitia, kila mateso yanayopitia watoto wote walabataya koribataya korimandarabasitaya, mkono wako wa rehema upite kwenye hayo matumbo ya uzazi, ipite juu ya uzao unaoteseka, ipite juu ya wanafunzi walio in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tamka jina la mtoto wako, tamka jina la watoto wako, tamka majina ya watoto. Kama una watoto na umeolewa, tamka majina unataka uite watoto wako. Kama una watoto na umeolewa, tamka hayo majina ya watoto, tamka hayo majina ya watoto. Kama unao watamke, hauna watamke. In the mighty name of Jesus, I clean your womb, I clean your womb. Nasafisha matumbo ya uzazi sasa, nayasafisha matumbo ya uzazi sasa, nayasafisha sasa, in the mighty name of Jesus. Kuna wanawake watatu uchawi ulikuwahi, na ulikuwahi kwa sababu kwa mfumo wa kwenu utakiwa ubebeshwe mikoba. Kwa mfumo wa kwenu utakiwa ubebeshwe mikoba. Na mwingine kwa mfumo wa kwenu umedisainiwa kuwa mke wa chifu. Kwa hiyo adhabu inayopelekwa kwa watoto wako ni ina uhalali. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye tumbo la uzazi ili watoto wako wavuke hapo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye tumbo lako la uzazi Ili watoto wako wavuke hapo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye tumbo lako la uzazi ili watoto wako wavuke hapo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye tumbo lako la uzazi ili watoto wako wavuke hapo, ili watoto wako wavuke hapo. Wale wanawake ambao matumbo yao ni viwanda, viliwekewa mfumo wa kuolewa na machifu, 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 machifu mliokaa hapo, machifu mliokaa hapo, machifu mliokaa hapo, machifu mliokaa hapo, come out. Mwingine mwejizaa kwenye operation. Ulizaa kwa operation, hiyo sehemu yako operation wage inauma sana. Hiyo sehemu hapo kwenye kidonda cha operation panauma sana. Hivyo come out, hivyo come out, hivyo come out, hivyo come out. Hivyo come out, hivyo come out, hivyo come out. Hivyo come out, hivyo come out. Hivyo, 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 hivyo. Hivyo toka hapo, toka hapo, acha huo mfumo. Wale ambao waliozeshwa na machifu, wale waliozeshwa na machifu, waliozeshwa ndoa katika asili ya kichifu, waliozeshwa ndoa katika asili ya kichifu, wale ambao walipohama wakaingia kwenye utu uzima, wale ambao wakati wanahama kuingia katika utu uzima, machifu waliwashikilia, mikoba iliwashikilia, na future watoto wao ikaharibiwa hapo, na future ya tumbo la uzazi likaharibiwa hapo. I command, I command, I command, I command, I command in the mighty name of Jesus. Wale wakina mama ambao vita ya tumbo la uzazi ni kwa sababu ya ukuhani wa watoto, ukuhani wa watoto, ukuhani wa watoto, ukuhani wa watoto. Ninaona kiapo, kiapo na agano, wakisema huyu hataolewa, hataolewa, hataolewa kwa sababu atazaa kuhani, hataolewa kwa sababu atazaa kuhani. Ninaona vita namna hiyo. Ninaona vita namna hiyo. Ninaona vita namna hiyo. Ninaona vita namna hiyo. Ninaona vita kwa mama na kwa mtoto. Ninaona vita kwa mama na kwa mtoto. Vita kwa mama na kwa mtoto. Vita kwa mama na kwa mtoto. Ninaona future ya mtu imeharibiwa kwa sababu ya tumbo la mama yake. Na mimi kwa damu ya rehema katika tumbo hilo hilo ambalo future imeharibiwa, na ibaraka damu ya Yesu Kristo. Na ibaraka damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kama ni mama na unataka mtoto wako aoe au aolewe, njoo hapa mbele. Mama, hata kama jamaa wana mtoto, jamaa ameleta tu barua, nataka ndoa. Come out. Come out. Go, come out. Come out. Come out. Go, go, go. Leave her. Come out. Napoweka mkono wangu ukifika huko kazi ni nyepesi, sawa? Mkamalize warudi hapo. Tuna maombi kama inakta. Acha watoto wake. Huyu mama abaki. Abaki. Come out. Come out. Ondoka haraka. Come out. Achia uzao wake. Come out. Nataka akili ya huyu mtoto. Nataka akili ya huyu mtoto. Nataka akili ya huyu mtoto. Niachie. Acha mtoto wake. Acha mtoto wake. Sasa wewe ukiua mtoto wake unapata faida gani? Wewe ukimuua unafaidika na nini?
Ni mkubwa, mtoto mkubwa sana.
Haya, ondoka haraka, ondoka haraka. Haraka, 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 haraka. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Achia uzao wake. Achia uzao wake.
Naachia.
Come out.
Ah!
Come out.
Ah! Ah!
Come out. Nyingine kaeni tu. Come out. Come out. Leo nataka nisaidie watu, sawa eh? I want to help people. Sawa. Ukiwa una mtoto baba yake hujamsamehe, simama hapo ulipo. Forgiveness is for your own success. Kusamehe ni kwa ajili ya kustawi kwako. Mama kwenye ulimwengu wa roho Ana uwezo wa kushikilia baraka za maisha mtoto wake au akaua baraka za maisha mtoto wake. Most of women mnabeba vitu. Angalia, unabeba vitu, unauchosha moyo wako. Wewe unafikiri ukifa leo nani mwingine atainuka ambaye mtoto wako atamuita mama? Wako atakaowaita wakina mama. Lakini feeling yake ni tofauti. Mimi sina mama duniani. Feeling niliyokuwa naipata nikimuita mama yangu, no any woman ambaye nikimuita mama anaweza akafeel, kwa sababu ni jambo la kiroho. Unaposhindwa kusamehe mwenzako, unaua destiny ya mtoto wako, unaua future, unaua hatima ya mtoto wako. Unapoua hatima ya mtoto wako, maana yake what if ukifa leo, naye atamlea huyo mtoto? Acheni kuweka mambo kwenye mioyo. Hii ni spiritual kabisa. If you love your son or your daughter, make sure moyo wako uko sawa na kule ambako kuna asili ya huyo mtoto. Hata kama ulienda kwenye maombi au ulienda kwa mganga ukaambiwa hivi kule kwa baba yake ndo kuna shida, wewe usiyashike hayo. Wewe ona wema tu kwamba ni kule kwa baba yake kumekupa wewe kuitwa mama. Count on that. Unaweka kama vitu kwenye moyo tu. Sadaka ya mwisho Yesu aliotoa msalabani ilikuwa ni sadaka ya msamaha. Mwambie jirani yako, sadaka ya mwisho Yesu aliotoa msalabani ilikuwa ni ya msamaha. Aliposema Baba wasamehe, hiyo ilikuwa ni sadaka ya mwisho. E Mungu le hai, namweka wakfu mtoto huyu, kifafa hakitampata. Sawa sawa na ahadi yako na ukombozi wako ambao Mungu umetupa. Amen. Mama nenda. Semeni damu ya Yesu Kristo. Shikeni matumbo yenu ya uzazi. Semeni damu ya Yesu Kristo. Semeni damu ya Yesu Kristo. Damu ya msalaba iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani. Sina ukamilifu wala ujasiri Bwana, lakini nakuja kwenye kiti chako cha rehema nikijihesabia kuwa mkosaji, pamoja nilijihesabia haki kwa kunyima uhuru wa ukombozi kwa uzao wangu. Ninasamehe, ninasamehe, ninasamehe. Huyu ni mtoto mamake kwenye friends. Unasikia wanavyosema huko, wanasemaje? Sema ninasamehe baba wa mtoto wangu. Tamka jina lake kwa nguvu kabisa. Tamka. Tamka kwa nguvu. Najua ni ngumu lakini tamka. Najua ni ngumu, tamka. Najua ni ngumu, tamka majina yake mara tatu. Wengine katikati ya kutamka ukombozi unapita. Wengine katikati ya kutamka ukombozi unapita. Wengine katikati ya kutamka ukombozi unapita. Tamka kwa mara ya kwanza, tamka jina, tamka. Yes, tamka, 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 tamka. Tamka. Yes. Tamka. Mimi naitafuta future ya uzao wenu, natafuta maisha ya watoto wenu yaliyofungwa kwa sababu ya kushindwa kusamehe kwenu. Karabosataya. Mara ya pili tamka, ya pili tamka, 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 ya pili tamka. Kuna kitu kinapita, Mungu wangu, kuna kitu kinapita. Tamka mara ya pili, mara ya pili tamka, mara ya pili tamka. Kuna magonjwa yanaondolewa kwa watoto wenu, kuna magonjwa yanaondolewa kwa watoto wenu, kuna mauti inaondolewa, kuna ukombozi unapita juu ya watoto wenu, juu ya watoto wenu, juu ya watoto wenu, juu ya watoto wenu, juu ya watoto wenu. Mara ya tatu tamka, tamka, sema kila kifungo juu ya watoto wangu. Tamka jina la watoto wako.
Ninyi hamkutaka mtumishi atoke kule kwa yule jamaa, sio? Hamkutaka atoke kule, na ametokea sasa. Msamanda huo umepita na ukombozi unapita sasa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name. Ondoka. Come out in Jesus' name. Namfungua. Mama anafunguliwa na mtoto. In the mighty name of Jesus Christ. Namfungua. Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name. Wanafunguliwa wote, hiyo wanafunguliwa. Mama na mtoto, mama na mtoto. Maisha mtoto anafunguliwa. Na kwa uchumi mama anafunguliwa. Mama ni uchumi, mtoto anafunguliwa. Yeye kilichopo ndani yake ni kikubwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, afunguliwe. Na msiende kulazimisha watoto wenu waende mahali ambako sipo ili tu ukae high table. Stop that. Sawa? Tukiomba nenda kasimamia ukweli. Sawa wazazi? Ile maisha ya kumlizisha mtoto wako ni unashiriki kuua kusudi la Mungu ambalo linatakiwa lizaliwe kupitia ndoa ya mtoto wako. Sawa? My prayer is very simple. Na nawahakikishia, my prayer is very simple. Lakini kuna watu hapa mtakuja kushare na sisi testimony. Shika tumbo lako la uzazi. Sema asante Mungu kwa kuniamini. Mama nawe simama hapa. Sema asante Mungu kwa kuniamini. Nikaitwa mama. Najua wako wanaotegemea kuona aibu katika uzao wangu. Na wengine wameapa sitaozesha wala sitaoza. Wengine wameapa mpaka wamelamba mchanga, wametoa kafara, wakasema mimi na nyumba yangu hatutaozesha wala ndoa ya kimadhabahu haitafungishwa. Lakini siku hii ya leo, mbele ya uso wa Bwana, mbele ya uso wa Mungu wa haki, Mungu uliyeniwezesha na mimi nikaitwa mama, ndio mimi nimekuja mbele ya uso wako. Ninaomba rehema juu ya uzao wangu, ninaomba rehema juu ya uzao wangu. Rehemu misingi, rehemu misingi, rehemu misingi isiyoruhusu ndoa, rehemu misingi isiyoruhusu harusi, rehemu misingi isiyoruhusu harusi, kwa damu ya Yesu ndoa ziachiliwe. Sema ndoa za nyumbani kwangu ziachiliwe, ndoa za nyumbani kwangu ziachiliwe, ndoa ziachiliwe, ndoa ziachiliwe, ndoa ziachiliwe, ndoa ziachiliwe, ndoa ziachiliwe. Mtoto wake achiliwe, namtoa kwenye mikono ya nyoka aolewe, namtoa kwenye ile mikono kifungo cha ufahamu katika jina la Yesu. Naomba wajawazito wote sasa hivi, wajawazito. Marriage, ndoa, ndoa.
Wajawazito haraka. Mimi niko ibadani nikisema haraka namaanisha haraka. Muhusika anyanyuke akimbia aje mbele mara moja, sawa eh? Karibu keti. Simama. Hold your stomach. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Hiyo tarehe iachiliwe. Wewe nyoka, ondoka haraka. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Tarehe iachiliwe. Kwa jina la Yesu. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Tarehe iachiliwe. Tarehe iachiliwe, tarehe iachiliwe. Tarehe kwa mara ya kwanza na tarehe iachiliwe. Kwa mara ya pili tarehe iachiliwe. Kwa mara ya tatu tarehe iachiliwe. Weka huru sasa katika jina la Yesu. Simama. In the mighty name of Jesus. No more miscarriage. Fear go. Fear go. Fear, fear, you have to go. Fear, fear. Fear. Fear, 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 fear. Hofu iondoke sasa. Hofu iondoke sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Hofu iondoke kwa mara ya kwanza. I speak life in Jesus' name. Just go back. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nilionayo leo ni hii, iko hapa kwenye Ayubu 33:30. Tusome wote kwa sauti. Isaya 51:14. Yeye aliyehamishwa na kufungwa hatafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu yeye anasema ili kurudisha roho yake itoke shimoni, ili atiwe mwanga kwa mwanga walio hai. Usiku wa leo kuna watu lazima watoke kwenye mashimo waliowekwa. My prayer is very simple. Bwana Yesu asifiwe. My prayer is very simple, very simple, very simple. Kurudisha roho za watu, nafsi za watu zilizowekwa kwenye mashimo ya mateso. Siku zote shimo hutengeneza uharibifu ulio mkubwa na mateso yaliyo makubwa na mauti. Shimo hubeba uharibifu ulio mkubwa na mauti. Ndio maana anasema kuwarudisha Waliowekwa kwenye mashimo, alafu na kuwawekea mwanga. Sema mwanga. Mwanga. Sasa najiuliza wale wachawi wanaofanya vitu vyao usiku, aliwapa jina la wanga, sio alitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ili kuwarudisha waliowekwa kwenye mashimo. Lakini hao waliowekwa kwenye mashimo, maana yake uhai haupo kwao. Ndio maana anasema na kuwekewa mwanga kwa mwanga walio hai. Mwambie jirani yako usiku wa leo, roho yako inaenda kurudishwa. Mwambie usiku wa leo, roho yako inaenda kurudishwa, na mwanga wenye uhai unaenda kukaa kwenye maisha yako. Yako mashimo mengi ambayo watu wamewekwa. Wengine ni mashimo ya aibu, wengine ni mashimo ya kukataliwa, wengine ni mashimo ya afya kuharibika, wengine ni mashimo ya uchumi kufungwa, wengine ni mashimo ya kutokusamehe, wengine ni mashimo ya kutokuwa na kazi inayoeleweka, wengine ni mashimo ya maisha kupigwa, njia kupigwa. But my prayer tonight is very simple, is to command, ni kuamuru kila shimo uliowekwa likuachie. That is my prayer tonight. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema watu hawa wameibwa, tena wamewekwa kwenye nini? Kwenye mashimo, wala hakuna asemaye rudisha. I don't care kama wakati unawekwa kwenye mashimo watu walienda wakaagizia kitimoto choma na kitimoto na Sprite na Coca-Cola naenda, wakashushia hivyo vinywaji wakasema tumemaliza. I don't care kama wao walisema wamekumaliza, ila mimi nimetumwa niseme watu hawa wameibwa, wamehamishwa, wamewekwa mashimoni, wala hakuna asemaye rudisha. Mimi nimetumwa niseme rudishwa kwenye nafasi yako. Mwambie jirani yako leo lazima utoke kwenye shimo. Mwambie uamini. Mimi nakwambia wiki ijayo humu, mwezi ujao, kuna watu watakuja kusherehekea matokeo yao. Na kanuni ya dunia moja ni kubwa, watu hawakushangilii mpaka ufanye cha maana. Watu hawakushangilii. Anayekushangilia ukiwa hujafanya cha maana anakuzomea. Duniani hii ni kanuni, watu hawakushangilii mpaka ufanye cha maana. Ukiwa kwenye shimo, ukifanya cha maana hakihesabiki kwa sababu hauna uhai. Ila ukitolewa kwenye shimo, ukawekwa pembeni, ukaingiziwa mwanga uliobeba uhai, ukaunganishwa na walio hai, maana yake chochote utakachokifanya kitakuwa na maana na watu watakupigia makofi. Aidha wanataka hawataki, watakupigia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mshindi wa kwanza kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, mshindi wa kwanza kwenye maisha ni wewe mwenyewe. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwekwa kwenye shimo, hata ukijiona bilionea, utabaki tu na tegemeo la kwamba utakuja kuwa bilionea. Lakini nakwambia kuwa bilionea mpaka utaimbiwa hayupo, hayupo, ameenda wapi, ametangulia. Haujaacha chochote. Ila ukitolewa kwenye shimo, na kuhakikishia kila utakachokigusa kwa wakati wa Mungu unainuka. Kila utakachokitengeneza kinatengenezeka. Kila utakachokifinyanga kitafinyangika. Kila utakachokitengeneza kitatengenezeka. Kila utakachokiachilia kitaenda. Popote tu kikohoa atakuuliza unaumwa, unawaambia ni sehemu mojawapo ya afya. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mtu wa maana. Kazi yangu usiku wa leo ni kukutoa kwenye kila shimo.
In the mighty name of Jesus, kukutoa kwenye kila shimo in the mighty name of Jesus. Iwe ni shimo la kukataliwa, lazima utoke. Shimo la uchumi, lazima utoke. Shimo la uzao, lazima utoke. Shimo la kuanguka, lazima utoke. Kutokufanikiwa, lazima utoke. Haijalishi wamekutupa kwenye shimo gani, lakini nimetumwa with the one word, nimetumwa na neno moja ya kwamba it is your time for restoration. Ni wakati wako wa kurejeshewa, ya kwamba umetupwa, umewekwa kwenye shimo, wala hakuna asemaye rudisha. Nimetumwa niseme virudi kwenye nafasi yake, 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 in the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Watu hao wamehamishwa, wamewekwa kwenye mashimo. My assignment today ni kutoa watu waliowekwa kwenye mashimo, kuwaweka katika uhai wao, kuwatoa waliowekwa kwenye mashimo. Maana yake anawekwa kwenye shimo ni anakuwa tayari ameshakufa. Ndio maana wakina Daniel walipowekwa kwenye tanuru la moto walitupwa kama kwenye shimo. Walipowekwa mule ndani, Mungu akasema no way out. Watu hao wamefungwa, wametekwa, hawana uhuru wao. Wenye nguvu ni waliowaweka kwenye shimo. Ili niondoe nguvu ya walioweka kwenye shimo, lazima nitume mtu mwingine aende kwenye moto ili azuie wasiungue. Ndio wakashangaa, mbona hawa tumewaweka kwenye shimo lakini hawajateketea? Mbona hawa tumewatupa kwenye shimo kwa tena la moto, mbona hawakuteketea? The same authority, the same anointing iliyosaidia wakina Daniel, the same anointing inatusaidia leo, ya kwamba kuna shimo umewekwa, lazima utoke. Watakaposubiria kesho asubuhi waone ukiwa ushaungua, ndipo watakukuta unatembea unanatanata. Kuna watu waliimba natembea kidogo kidogo nikinyata jamaa. Kuna watu after today prayer utatembea kwa kunyatanyata. Kuna watu after today prayer utaenda kusaini mkataba. Kuna watu after today prayer utaenda kwa daktari wako Gaino aliyosema mlija umeziba, utarudi na kumwambia mbona sioni siku zangu? Atakwambia it is done in the mighty name of Jesus. Hesabu za Mungu si za mwanadamu. Ndio maana hesabu ya Mungu moja jumlisha moja sio mbili, ni moja. Anasema huyu ataacha baba yake na mama yake, na huyu ataacha, watajumlishwa pamoja, watakuwa kitu kimoja. There is a God ambaye ni specialist of impossibility. Yeye ni bingwa wa mambo yasiyowezekanika. Yeye ni mtaalamu wa mambo yaliyoshindikanika. Yeye anaitwa Yehova Mungu aliye hai. Hesabu zake si kama za watu. Kuna watu walikuwekea hesabu ya kutoa wakati Mungu anaweka zidisha. Kuna watu wamekuwekea hesabu ya gawanya, yeye anasema maongezeko. Lazima usiku wa leo utoke tofauti na ulivyoingia. As I speak right now, kuna watu nguvu ya Mungu inawatoa kwenye mashimo. Sijui ni shimo lipi umewekwa. Nimetumwa with the one strong statement. Nimetumwa with the one strong statement. Nimetumwa na kauli moja yenye nguvu inayosema lu lu ru ru disha ru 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 disha. That is my strong statement tonight, ya kwamba lazima vitu virudishwe, lazima vitu virudi mahali pake, lazima vitu virudi mahali pake. Pale walipokuacha jana sio watapokukuta kesho, walipokusahau leo sio watapokukuta kesho. Dakika za mwanadamu zina Yehova Mungu aliye hai. Wanadamu wana uwezo wakakupaki, wana uwezo wakakurudisha reverse, lakini Yehova ana uwezo wa kuweka kitu kinaitwa D drive. Nimetumwa ni kudrive ufike where you deserve. Nimetumwa ni kudrive ufike unapotakiwa. Your history has to change today. Historia yako lazima ibadilike leo. There is a power of cross. Kuna nguvu ya msalaba, kwa sababu kuna uwezo wa ukombozi. I'm so proud with the power of the cross. Ninajivunia nguvu ya msalaba. Natembea Stikari kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Ninakula kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Ninalala kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Wengine isingekuwa nguvu ya msalaba, vibao vingewekwa Kinondoni, vingewekwa kwenye makaburi ya Kondo. Tungekuwa tushakufa siku nyingi, tungekuwa tushasaulika siku nyingi, lakini kwa sababu ya power of the cross we are free, we are free. Nimetumwa just to declare ya kwamba vya kwako lazima virudishwe. Ikiwa msalaba umekulinda mpaka leo, msalaba huwezi kukuacha ukaibika milele. Msalaba umekutetea mpaka leo, hauwezi kukuacha ukanyanyasika mpaka kesho kutwa. Manyanyaso ni ya muda tu, kuonewa ni kwa muda tu. Tonight lazima virudishwe. Usiku wa leo lazima virudishwe. Usiku wa leo sizungumzi mambo ya kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Nazungumza juu ya leo. Yehova aliyekukinga ndio atakukinga daima. Yehova aliyekukumbatia akakuficha kwenye mbawa zake, walipoinuka kinyume na wewe, walipokuweka jangwani wakumalize, katikati ya jangwa akakupa sauti ya uhai, mpaka leo unatembea. He the same Jehovah anayesema usiku wa leo, rudisha, rudisha, rudisha in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. Sometimes I'm so surprised with the people. Hiyo ikupe ishara ya kwamba hatua zako zina Yehova Mungu aliye hai. Hata kama kuna watu wamekufanyia vitimbi wakakuzalilisha, usitoke hapo ulipo, jua Mungu atakuinua tu. Hata kama watu wamekufanyia vitimbi uondoke, wewe usitoke hapo, Mungu atakuinua tu. Maandiko anasema yeye alifanyika aibu na vyote mpaka mauti ya msalaba, mpaka mauti ya msalaba. Today we are going to experience the power of the cross. Leo tunaenda kuona nguvu ya msalaba. Just give me 25 minutes, you will be free. Dakika 20 utakuwa uko huru, utakuwa ushatolewa kwenye mashimo. Wasiokuwa na kazi wakapate kazi zao, waliokuwa vibarua watoke kwenye vibarua, wasiokuwa na mitaji wakapate mitaji, wasioheshimika I take the parataya korobosataya korobataya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini sitafia kwenye shimo. Aibu ya mwenye haki ni nyingi, lakini sitamalizikia kwenye shimo, sitamalizikia kwenye shimo, sitakaa kwenye shimo. Kwenye shimo ninapita tu, kwenye shimo natembea tu. My neighbor, usinidharau kwa sababu ya my situation, usinidharau kwa sababu ya my condition. I'm here temporary, niko hapa kwa muda mfupi. I want to stay here for long. I want to stay here for long. Sitakosa kodi ya nyumba siku zote, sitakosa kodi ya biashara siku zote, hautaninyanyasa siku zote. Nimekaa kimya, si kwa sababu sina nguvu ya kuzungumza, lakini ni kwa sababu there is a power of the cross, kwa sababu kuna nguvu ya msalaba. Msalaba ulimaliza yote, Golgotha ilimaliza yote, kaburini hayupo tena, na sasa yu hai, anatuunganisha na mwanga wake uliobeba uhai. In the mighty name of Simama hapo ulipo. Sema na kuhimidi na kutukuza Mungu wangu, nakupenda. Siwezi kukulinganisha na chochote, siwezi kufanisha na chochote. Wewe ndio Mungu wa ukombozi wangu, wewe ni Mungu wa msaada wangu. Kristo Yesu, asante kwa ajili ya mauti ya msalaba. Asante kwa ajili ya mauti ya msalaba. Ihimidiwe mauti ya msalaba. Ihimidiwe mauti ya msalaba. Itukuzwe mauti ya msalaba. Itukuzwe mauti ya msalaba. Ihimidiwe mauti ya msalaba iliyonitengenezea ukombozi, iliyonitengenezea uhuru. Mbele ya kiti chako cha rehema Rehema isingehesabika, rehema isingekuwepo pasipo mauti ya msalaba, pasipo mauti ya ukombozi. Sema, e Bwana, rehema bure ilihesabika kwa sababu ya mauti ya msalaba. Na mimi mbele ya uso wako leo, na mimi mbele ya kiti chako cha rehema, najua iko nguvu katika mauti ya msalaba. Iko nguvu katika mauti ya msalaba. Kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyoweka, iwe ni kwa uhalali, damu ya rehema iende kwenye shimo. Iwe ni kwa uhalali, damu ya rehema iende kwenye shimo. Iwe ni kwa haki, damu ya rehema iende kwenye shimo. Iwe ni kwa kuonewa, damu ya rehema iende kwenye shimo, kwa damu ya Yesu. Sema, Mungu wa haki, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa kwa jina langu. Tamka majina yako matatu. John Christopher Sembatwa. Sema, kila shimo niliyowekwa, kila shimo niliyowekwa, nimejaribu kupanda ili nitoke kwenye shimo, lakini nimeshindwa. Lakini usiku wa leo, kila shimo niliyowekwa, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka, mashimo niachie, mashimo niachie, mashimo niachie, mashimo niachie, mashimo niachie kwa damu ya Yesu. My prayer is very simple. Sema kwa sauti ya mamlaka, kila shimo niliyowekwa. Sema kila shimo. Sema kila chuki iliyotoka upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, kila chuki iliyotengeneza shimo linalotesa maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila chuki kwenye familia iliyotengeneza shimo, shimo linalonitesa, shimo linalonikandamiza, siku hii ya leo, kila shimo niliyowekwa kwa sababu ya migogoro ya nyumbani, kwa sababu ya migogoro ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu, kila shimo niliyowekwa kwa damu ya Yesu, leo ninatoka kwenye hayo mashimo, leo ninahamishwa kwenye hayo mashimo kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Walipoona nyota yangu mashariki. Speak from your heart, tamka kutoka ndani ya moyo wako. Sema walipoona nyota yangu mashariki, wakaona hiyo ni baraka yenye kutikisa, yenye kutikisa. Walipoiona nyota yangu tena mashariki, sio magharibi. Walipoiona nyota yangu, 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 nyota ya lango la mashariki, walipoiona nyota, walipoiona nyota, wakaona hiyo ni baraka, wakaona hiyo ni baraka, wakatengeneza uovu, wakaniweka kwenye shimo, wakatengeneza uovu, wakaniweka kwenye shimo ili nyota yangu ising'ae, wakaweka giza katika nyota yangu. Lakini leo kwa damu ya Yesu, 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 iko wapi nyota yangu iliyobeba ishara ya baraka? Iko wapi nyota yangu iliyobeba ishara ya baraka? Iko wapi nyota yangu? Where is my star? Where is my star? Iko wapi nyota yangu iliyobeba ishara ya baraka? Iko wapi nyota yangu iliyoonekana kule mashariki? Wewe Herode, wewe Herode ambaye uliona nisipokaa kwenye shimo Nitakuwa mshindani wako, nitakuwa mshindani wako. Kila aliyeniweka kwenye shimo, walioniweka kwenye shimo kwa sababu wana hofu, nitawazidi, nitawashinda. Damu ya Yesu, shughulika nayo mashimo leo. Iko wapi nyota yangu? Sika watafunguliwa haraka sana. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Mungu ameniambia watoto wangu wanahitaji baraka, lakini wamewekwa kwenye mashimo. Nguvu za Mungu zinawatoa. Niliwaambia my prayer is very simple. Matarataya mashandaya. Kuna watu wanatoka kwenye mashimo. Kuna watu mimba ilipotungwa tu, mashangazi walikasirika, maana walijua mama yako hakutaka olewe. Wakaona mama yako amekuja na baraka. Wakaona mama yako amekuja na baraka. Wakaona mama yako amekuja na baraka. Hata sababu ya mama yako kufa mapema ni ili mama yako asione baraka zako. Ni ili mama yako asione baraka zako. Hata sababu ya mama yako na baba yako kutokufunga ndoa ni ili mama yako asiweze kuona baraka zinazotoka kwako. But I'm here today with the voice of authority, with the voice of authority. Wale wenye nyota, wale wenye nyota za baraka, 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 nyota za baraka. Kila mwenye nyota hapa, kila mwenye nyota hapa, iliyoharibiwa, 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 iliyoharibiwa. Where is your star? Where is your star? In the mighty name of Jesus. Nataka hizo nyota, nataka hizo nyota. Wengine wametengenezewa ugonjwa wa kuchanganyikiwa ili wasione baraka kwenye maisha yao. Wengine ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa ili wasione baraka kwenye maisha yao. Wengine ni ugonjwa wa kuchanganyikiwa wasione baraka kwenye maisha yao. Wengine wanakosa kazi kwa sababu ya nyota zao zimefungwa, wasione baraka kwenye maisha yao. Wengine hawana kazi, hawapandishwi vyeo, hawaonekaniki ili nyota zao zisionekane. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hayo mashimo watoke, hayo mashimo watoke, hayo mashimo watoke. Kila aliyewekwa kwenye shimo ili maisha asikumbukwe, kila aliyewekwa kwenye shimo ili asikumbukwe, kila anapofika wakati wako wa kuinuka unawekwa kwenye shimo ili watu wasikukumbuke. Jina lako limeharibiwa, jina lako limeharibiwa. Hao waliowekwa kwenye mashimo ili wasikumbukwe, ili wasikumbukwe, ili wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, wako watatu, wamewekwa kwenye mashimo, hawakumbukwi kabisa, hawakumbukwi kwenye interview, hawakumbukwi kwenye kazi, hawakumbukwi kwenye familia, hawakumbukwi kwenye chochote. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I set them free, I set them free, I set them free, I set them free, I set them free. Kwa damu ya Yesu, kila shimo niliyowekwa kwa sadaka ya vyakula, kila shimo niliyowekwa nafsi yangu ikafungwa kwa sadaka ya vyakula, kwa sadaka ya vyakula, kwa sadaka ya vyakula. Sema vile sadaka za vyakula, sadaka za vyakula, sadaka ya damu iliyotolewa, nafsi yangu ikafungwa kwenye shimo. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu. Hilo shimo, hilo shimo, hilo shimo. Mfalme alitoa chakula ili wakina Daniel waweze kula kile chakula, ili wakienda kwenye mashimo watatarabasataya labataya. Wakina Daniel wakataa kula chakula cha mfalme. Hata walipopelekwa kwenye shimo hawakuweza kuzulika. Mungu ananiambia kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu wako kwenye mashimo. Mungu ananiambia kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu wako kwenye mashimo na vyakula vya kiroho, sadaka za vyakula ambazo wamekula kwenye ndoto. Wengine walikula wakiwa watoto. Ile supu aliyokuwa na kunywa mama ilichanganywa na kisusio, ilichanganywa na chakula cha kimadhabahu, ukaunganishwa huko. As I command right now, vyakula vinatoka, vyakula vya kiroho vinatoka, vyakula vya kiroho vinatoka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Vyakula vya kiroho vinatoka, vyakula vya kiroho vinatoka, vyakula vya kiroho vinatoka. Kuna watu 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 vyakula vya kiroho vinatoka.
Kuna watu wanatolewa kwenye family cycle. Kuna watu wanatolewa kwenye duara la familia. Ndio hilo shimo unatoka. Kuna ndoa zinatolewa. Kila binti anafika wakati wa kuolewa na baraka zake ziko kwenye ndoa, na amebeba mtumishi wa Mungu lakini amezuiliwa. Ninawatoa, nawatoa, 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 nawatoa kwenye mashimo, nawatoa kwenye mashimo in the mighty name of Jesus. Sema kwa damu ya Yesu, lile shimo la familia ambalo kila siku napopiga hatua linaishia kwenye shimo, napokanyaga naishia kwenye shimo, napojaribu kutoka naishia kwenye shimo. Sema ile madhabahu, ile madhabahu, ile madhabahu, ile madhabahu ya familia, ile madhabahu ya familia, kila nikijaribu kutoka ninaishia hapo hapo, kila nikijaribu kuvuka ninaishia hapo hapo. Leo natoka kwenye shimo. Wewe duara umenishikilia vya kutosha, wewe duara. Wewe unaikoa, weka mkono wa kushoto wa kulia kwenye kifua, unaikoa. Kama wakati wa maombi umesikia hali ya kukohoa, weka hapo, weka hapo, weka hapo. Wote mliosikia hali ya kukohoa wakati wa maombi, weka mkono hapo kwenye kifua chako. Baba, in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kuna sumu hapo kwenye kifua, lazima itoke. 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 Hiyo sumu kwenye kifua lazima itoke. Sumu ya kansa, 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 kisukari, pressure. Yes, sumu itoke. Sumu ya kukwama hapo lazima itoke hiyo sumu. How, yes. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila shimo walioniweka, wameniwekea na kamba yao ili nisitoke. Wewe kamba katika mguu wangu, wewe kamba katika mguu wangu, wewe kamba unayeniunganisha na kwenye ile pembe ya shimo, wewe kamba katika, sema wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, sema wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, wewe kamba, uliyenifunga kwenye mikono, uliyenifunga kwenye mikono, uliyenifunga kwenye mikono. Ni kweli hatua naenda, lakini mikono haiongezeki. Ni kweli hatua naenda, lakini mikono haiongezeki. Wewe kamba uliyenifunga mikono yangu na hilo shimo, hakuna kinachoongezeka kwenye mikono yangu. Kamba ya kwenye shimo katika, kamba ya kwenye shimo katika, kata hiyo kamba ya kwenye shimo. Katika mambo uliyoyatamka, waliokuzuia kwa muda mrefu, kwenye duara uliowekwa, kwenye shimo uliowekwa, kata hizo kamba, alafu baadaye nitakutoa. Kata hizo kamba, legeza likatike hizo, zinakatika saidi huyo, zinakatika hizo kamba, zinakatika hizo kamba. Asaidiwe, usiona tayari huyo, asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Zinakatika hizo kamba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Zinakatika hizo kamba, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba zinakatika, wasaidiwe. Kamba zinakatika, kamba zinakatika. Ajira zinaachiliwa hapa, kamba zinaachiliwa hapa, kamba zinaachiliwa hapa, kamba zinaachiliwa hapa, kazi zinaachiliwa hapa, uchumi unaachiliwa hapa, kizazi kinaachiliwa hapa. Kata hizo kamba, kata, wapelekwe mbele, kata, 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 kata hizo kamba, Kata hizo kamba wanaoko asaidiwa. Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Kata hizo kamba. Kata saidiwa, kata hizo kamba. Sema katika jina la Yesu. Kila nachokihitaji kilichofungwa kwenye majira. Sema kila kamba iliyonifunga kwenye majira. Sema yako wapi majira yangu? Yako wapi majira yangu? Yaliyowekwa kwenye shimo. Yaliyowekwa kwenye shimo. Sema yako wapi majira yangu? Yaliyowekwa kwenye shimo. Kwa hizo kamba na kwenye miguu. Katika sasa, katika sasa, katika, katika, katika. Sema kamba. Katika. Ya live muda huu lazima utoke kwenye shimo. Kila anayesikia sauti hii lazima utoke kwenye shimo. With the voice of authority. With the voice of authority. With the voice of authority. Katika yale uliyoyatamka mbele za Mungu, ninakutoa kwenye shimo sasa. Nakutoa kwenye shimo sasa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Toka kwenye hilo shimo la kukandamizwa. Toka kwenye shimo la kuonewa. Toka kwenye shimo la kukataliwa. Toka kwenye shimo la uchumi, shimo la afya, shimo la kusaulika, shimo la kukanyagwa, shimo la kukandamizwa. Toka sasa, toka sasa, toka sasa. Shimo la ugonjwa, toka sasa. Kila shimo utoke sasa, utoke sasa. In the mighty name of Jesus. Sema kila shimo nililowekwa natoka sasa. Listen to me very careful. Yusufu alichukuliwa, aliwekwa kwenye shimo. Waliomweka Yusufu kwenye shimo walijua Yusufu wamemaliza. Nilikwambia ukitoka kwenye shimo lazima upate mwanga wa walio hai, upate nuru. Kwa my prayer right now ni kukuunganisha na nuru. So be ready to receive the light. Kuwa tayari kupokea mwanga. My Bible is very clear. Walichukia kilichopo ndani ya Yusufu. Watu wengi wanaokuwa kwenye mashimo ni watu wenye vitu vya maana, ni watu wa nguvu, ni watu wa baraka nyingi. I'm here today to return your blessing. Niko hapa kurudisha baraka zako. Niko hapa kurudisha baraka zako. Niko hapa kurudisha baraka zako kwa mamlaka niliyopewa na Mungu toka kipindi cha Musa. Musa akamwambiwa na Mungu, kawaambie makuhani watakapowabariki kundi waseme Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Nami nasema where is your blessing? Where is your blessing? Na kubariki, na kubariki, na kubariki in the mighty name of Jesus. Na kuhamisha kwenye kuwa kitu ambacho si cha maana na kuwa mtu wa maana. Wengine baada ya leo mtapata email, wengine mtapata simu, wengine mtapata ujumbe, wengine akaunti zitasoma. Watasema nilikuwa nimekusahau kwa muda mrefu, lakini jana usiku mida ya saa moja moja saa mbili nikajikuta na kukumbuka. Na wewe utasema nilikuwa nimeibwa, nimetekwa, wala hakuna aliyesema rudisha. But after prayer, after prayer, nimerudishiwa baraka zangu. I speak in double blessing, double blessing. I speak in double blessing. My Bible is very clear. Yusufu aliwekwa kwenye shimo. Yusufu alipowekwa kwenye shimo hakuwa na mwangaza wowote, lakini maandiko yanasema kwa kuwa kila aliyewekwa kwenye shimo ili tafsiri mauti. Pamoja walimuuza, walijua wamemuua, anaenda kuuawa huko. My Bible is very clear. Biblia inasema wale wakachukua nguo wakapeleka kwa baba yake Yusufu. Yakobo akamlilia Yusufu. Ningekuwepo pale ningemwambia Yakobo, futa machozi yako, Yusufu bado yuko hai. Kuna watu ambao Tafsiri walionayo kwenye maisha yako, hata kama wanakuona umekufa. Kuna watu kazini wanakuona umekufa, kuna watu kwenye familia wanakuona umekufa, hata kama mnasalimiana hawaoni thamani yako kwa sababu umewekwa kwenye shimo. Lakini Biblia inasema huko huko Yusufu kwenye shimo alipowekwa, ndipo huko huko akapewa mwanga, mwanga akapewa nuru, ndiko huko huko akatengenezewa nafasi ambayo haijawahi kuwepo. After today prayer, you are free from mashimo. Leo wewe uko huru, umetoka kwenye mashimo. Nenda kamiliki nafasi yako, ukatengenezewe nafasi, ukatengenezewe nafasi. I see your position, I see your position. Naiona nafasi yako kwenye ajira yako, kwenye familia, kwenye uchumi, wewe na nyumba yako, naiona nafasi in the mighty name of Jesus. Kuna familia watu hawajawahi kuona magari ya kipaki mengi kwa ajili ya sherehe. Magari ya kipaki ni msiba, watu wakikusanyika ni vikao vya msiba, lakini taifa litaenda kushangaa, watu wataenda kushangaa, watakusanyika sio kwa msiba, utakuwa ni msiba kwao, kwa sababu wewe utakuwa umebarikiwa na Jehova, na wewe ndio utakaowakusanya kwa sababu ya baraka za Jehova. Receive your blessing, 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 receive your blessing. I clean your name in the mighty name of Jesus. Kuna watu jina lako wameliweka chini, hata kwenye simu zao haupo kwenye simu za mara kwa mara, but after today prayer atakuuliza fulani anakutafuta, umwambie, you tell him to call me, mwambie anipigie, kwa sababu when it is my time, it is my time. When it is my time, it is my time. Ninakupa neema ya Mungu akuunganishe na watu wakuu, kwa sababu unastahili wewe. Receive the blessing. One day nilikutana na rafiki yangu mmoja, nikamwambia za siku chief, akaniambia salama, nikamwambia tuko kwenye foleni, nikamwambia, akaniambia nakutafuta. Aliye naye akamwambia huyu hata hutakiwi kuhangaika akupe namba yake, namba yake unaipata everywhere. Nikasema oh God, hawa watu kuna siku walinifungia mlango. Oh God, hawa watu kuna siku walinikataa. Let me tell you something, when it is your time, it is your time. Na nimetumwa nikwambie it is your time. CV yako ilikuwa inafichwa fichwa, sasa hivi CV yako haitafichwa. I expose your name, I expose your name, I expose your name. My God, my God. Mwambie jirani yako, when it is your time, it is your time. Mwambie wakati wako ukifika umefika. Wakati wako ukifika umefika. When I was praying usiku wa leo nikielekea alfajiri, nikaona vision ya mtu anapita kwenye njia alafu anaangukia kwenye shimo, alafu anateseka kwenye shimo. Mungu akaniambia mpaka utakapomaliza ibada ya Ijumaa nitakuwa nimewatoa kwenye mashimo, nitakuwa nimewatoa kwenye mashimo. Na mimi nasema kila shimo la kushikilia utoke sasa. Kwa rabasata rabasataya korobababababasata ketekataya ketekataya, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, in the mighty name of Jesus. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya heshima. Hata kama wewe huioni heshima, mimi naiona heshima kwenye maisha yako. Hata kama wewe huoni kuheshimika, mimi naona heshima imerudishwa kwako. Hata kama wewe huoni, mimi naiona in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I speak power of honor. I speak grace of honor. I speak grace of honor. I speak grace of honor. Take it. Kuna siku utakumbuka maneno yangu haya. Kwa nini kila siku lazima nitamke grace of honor? Kwa nini kila siku lazima nitamke neema ya heshima? Neema ya heshima, neema ya heshima, neema ya heshima, neema ya heshima. Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, tena kwenye pango chini kabisa, lakini eneo hilo mpaka leo limepata neema ya heshima.
People from different corners of the world wanaenda kuangalia ni wapi alikozaliwa. Na mimi natamka katikati ya shimo ulotoka leo, watu wakaitafute nyota iliyoko kwenye maisha yako, watu wakaone mwangaza kwenye maisha yako. I speak light, I speak light, I speak light, I speak light. Naweka mwangaza kwenye maisha yako na neema ya heshima kwenye maisha yako. I speak light, I speak light, I speak light, I speak light. Kila mlango ulioenda kugonga wakakwambia hakuna nafasi, Mungu amekutoa kwenye shimo, ameweka mwangaza kwenye maisha yako. Ukienda tu popote hautagonga zaidi ya mara moja, kwa sababu wao wanakuhitaji wewe, wao wanakuhitaji wewe, wao wanakuhitaji wewe, wao wanakuhitaji wewe. Natamka light, natamka mwangaza kwenye maisha yako. I speak power of the light. Tarabasata, natamka mwangaza kwenye maisha yako na neema ya heshima. Nenda kaheshimike, nenda kaheshimike, nenda kaheshimike, nenda kaheshimike, nenda kaheshimike. Nakubariki mashariki, nakubariki magharibi, nakubariki kaskazini, nakubariki kusini. Yule mwanamke Mshunami alikaa kwenye shimo kwa muda mrefu, lakini siku ambayo nabii wa Mungu alimwambia mwakani muda kama huu utashika mwana, na kweli alishika mwana. Na mimi natangaza, hautafunga mwezi wa 9 na machozi ulionayo. Hautafunga mwezi wa 9 na machozi ulionayo. Tumebakiwa na siku chache mwezi umalizike wa 9. Na mimi nasema hautafunga kwa machozi, hautafunga kwa kilio. Watu wakakusherekee, nenda ukasherekee, watu wakakusherekee. Jipige kifua chako, sema mimi ni wa maana, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Sema tatizo langu si kitu, mimi ni wa maana. I finish right now. Kila aliandikiwa kansa, kila aliandikiwa kisukari, kila aliandikiwa mshtuko wa moyo, kila aliandikiwa stroke, iwe ni wewe au mtu wako wa karibu, natamka uhai, natamka uhai, natamka uhai. You are free from sickness. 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 Wala ajali hazitatuondoa. Wanaoteseka na magonjwa ya tumbo, iwe ni wewe au anayekuhusu, natamka uzima kwenye matumbo, natamka uzima kwenye matumbo, natamka uzima kwenye matumbo. You demon, you ancestral spirits, mnaokaa kwenye matumbo ya wanawake, toka, toka, toka. I speak freedom. I bless you. I bless you. Hata kama hakuna kinywa cha mtu yeyote kinachokutakia mema, mimi nakutamkia mema. Hata kama watu wanakaa vikao wakikutamkia mabaya, mimi nakutamkia mema. Mimi nakutamkia mema. Mimi nakutamkia mema. Nakutamkia mema. Huyu Mungu akubariki. Rapozi kiti, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu abariki miguu yako. Mungu abariki paji lako la uso. Mungu abariki mikono yako. Mimi nakubariki in the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya kuhani mimi nakubariki. Hata kama kuna vinywa vya watu billions vilitamka mabaya, mimi kwa mamlaka niliyopewa nakubariki. Waliosema hautaenda nje ya nchi, mimi nakwambia nenda. Waliosema hautapata kazi bora, umepata kazi bora. Waliosema hautavaa shela, unavaa shela. Waliosema hautaweza, utaweza. Waliosema unaaibika, hautaaibika. I bless you in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubariki na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Be protected. Be protected. Be covered.